Unakuja bado kwa huyu mtoto wako unamuona kama mwanamume ambaye anaweza akakutosheleza, na ni mtoto wako ambaye ulizaa. Huyu mama alipatikana red handed. By the way, bwanake ndio alimseti. Ako na mume, sio ati ana mume, ako na mume. Bwanake akamseti kwa village, akamwambia, "Ah, huyu mke wangu amenichosha. Huyu mke wangu ana tabia ya kuenda na vijana wadogo wadogo, vijana wenye umri mdogo. Kinachonikasirisha zaidi ni kwamba huyu mke wangu sasa ameamua mpaka kwenda na mtoto wetu, kijana wake mkubwa." Wakapatikana red handed. Villagers wakamweka hapo chini. Unaona jinsi ambavyo tulikuwa tunawekwa tukiwa shuleni, unawekwa chini, mnaanza kutandikwa. Huyu akimaliza kukutandika, huyu anakutandika, huyu anakutandika, huyu anakutandika. Alipigwa, alikuja kuokolewa na chifu. Lakini sasa swali langu ni huyu mama, huyu ni mtoto wako, wewe ni mamake. Mtoto ulimbeba tumboni miezi 9, ukamzaa, ukamnyonyesha, umemlea mpaka amefika umri ambako anafaa kuwa na familia yake na watoto wake, lakini wewe umerudi ukamwangalia yule mtoto wako hivi, ukaona huyu mtoto anaweza akakutosheleza, anaweza kuwa mwanaume ambaye atakutosheleza. Ndio vitu vingine vinafanya mpaka unashangaa, ah, ama ndio end times pale penye tunaambiwa kabisa kwenye Biblia, hizi ndio end times. Maana mama atafika wapi mpaka aanze kufanya vitu kama hivi, kwanza kulala mpaka na mtoto wake wa kumzaa? How do you even explain that? How do you even describe that? Hii dunia yetu ni kaa imepasuka mahali.